Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na matukio ambayo yanaashiria uvunjifu wa haki za binadamu. Matukio haya ni pamoja na mauaji, utekaji, lakini pia utekaji na uuaji wa watoto. Matukio haya yamekuwa na sura tofauti tofauti, ikiwepo wivu wa kimapenzi, lakini pia ushirikina, lakini na matukio mengine ya kutekwa na kupotea kwa watu yanahusishwa na vyombo vya dola. Ninataka kujua mkakati wa serikali, moja, kuzuia matendo haya, lakini kuondoa taharuki ambayo inajitokeza kwenye jamii. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, najiuliza hilo swali ni la Waziri Mkuu au ni la kisekta? Mheshimiwa Waziri Mkuu, pengine unaweza kutoa maelezo kidogo, sio kwa maana ya kujibu swali. Kwa nini? Kwa sababu juzi mtakumbuka hapa alisimama Mheshimiwa Aida Khenani. Mambo hayo ambayo yanahitaji uchunguzi, ukiyasema kwa ujumla kwa haya maneno, utekaji, mauaji. Leo asubuhi nimesoma kuna mganga sijui amezika watu sijui 10 na ngapi. Sasa wale ni polisi, ni vyombo vya dola, huyu mganga ambaye watu wameuawa na wamezikwa kwake. Sasa unajua haya mambo yakiwa yanasemwa kwa hisia yanaleta picha fulani hivi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuwa anahisi labda kuna mtu ana roho mbaya mahali, hajali. Kila mtu anajali, kila binadamu ana haki ya kuishi. Lakini tusiweke yale mazingira ya kuonesha kwamba kila anayepotea, kuna watoto ambao kuna mabasi kule wanapanda kule chini, akidondoka huko njiani nyumbani si wanamtafuta, utasema ni chombo cha dola kimemchukua. Yaani sisi wote lazima tufanye hii kazi kama viongozi. Ukichukua mihemko, ukitumia mihemko hautoi nafasi kwa serikali kufanya kazi yake, wakati huo huo hautoi nafasi kwa jamii kuendelea kushiriki hili zoezi, kwa sababu na wao wanawaza kuna mahali watu wako, lakini kumbe hawako mahali, mganga kawazika mahali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda utoe maelezo tu ya jumla kuhusu jambo hilo, lakini kwa maana ya swali, sisi wote humu ndani ni viongozi na kwa kweli tunawakilisha wananchi na tungependa wananchi wawe salama. Sasa ukisema mambo ya jumla jumla, na wewe chukua nafasi ya uongozi. Unaweza kutoa ushauri, lakini usinyoshe vidole kwa sababu huna hakika. Na wengine wanahama nchi, mwingine anaenda, si tunakamata hapa wahamiaji haramu kila siku, na wenyewe uko kwao wanatafutwa, watasema ni chombo cha dola kimewachukua kimewapeleka sijui wapi, lakini kumbe alifika hapa Tanzania mazingira yakawa magumu.